This is Junior TV Online.
Kwa watu ambao watakaoangalia video hii ya, hapa ni kwenye barabara kubwa sana ambayo inatoka huko kusoko ya Barundi kwa wale ambao wanaijua, kwa sababu kuna wengi ambao tayari wameishi hapa siku nyingi sana, lakini kuna wale ambao labda wanaweza kuwa wameshasaulika kambi yetu hapa kwetu Msasa. Na hapa tunaona kabisa hii ni kanisa la Katolike, na hapa kabisa ni kwenye uwanja wa mpira. Ili barabara ikitoka hapa inaendelea hadi huko chini, sehemu za huko kwa Barundi. Kwa hiyo hapa kabisa ni kwenye barabara kuu sana, tunaona kabisa kama vile mambo yalivyokuwa, mambo mengi yameshabadilika. Tunaona kabisa umeme wameshaga tupatia umeme hapa. Na ule ambaye anajisikia makanisa hapa wamechukuaga umeme kwa sababu ya moto siku ya Mungu kipindi wanaingia kanisani. Kwa hiyo hii barabara ni barabara ambayo ni kubwa sana, ndio barabara yetu ambayo tuko nayo hapa kambini Msasa. Kwa hiyo nadhani kama mnaiona na mnajua gisi gani ilivyo. Katika miaka inapita ndipo walipotengeneza hili barabara. Mnaona kabisa barabara limeshaga kuwa vizuri, sio kama zamani hata mvua inyeshe vipi. Kwa hiyo hakuna maji ambayo yanaweza katega hapa barabarani. Ndio hivyo kwa wale ambao wanaotutazama hapa ni kwenye MNTV Online, Sasa News TV ndio hapo. Pia kabisa naona kabisa hapa kwetu Msasa maendeleo yapo kama mnavyoona. Kwa hiyo tunaona hapa labda kuna watu ambao kipindi walisafiri wakaenda sehemu za nje, hii nyumba hapa labda hawakuiacha hapa. Tunaona kabisa hapa ndo kwenye motere iko kwa sasa, motere ya kwanza ambayo inatupa umeme hapa kambini. Kwa hiyo motere ya kwanza iko hapa hivi, maana tunajua kuna wengi ambao walitoka kipindi ambacho tulikuwa bado tungaliki nyuma sana, hatukuwa na umeme, lakini kwa sasa hivi tumeshakuwa na umeme kama kawaida, na sio kusema kwamba ni motere tu moja ambayo tuko nayo. Kwa hiyo zimeshakuwa mbili hapa. Tukiteremka huko chini huko kule kumabashe kwa watu ambao wanapazoea pia tena kuna ingine umeme, nyingine motere moja ambayo tena inatupatia umeme. Kwa hiyo tunaona kabisa mambo yako sawa. Tunaona kabisa mambo yameshaga badilika, sio kama zamani. Mnaona hata zile singa ziko katikati ya makarte zile pale mnaziona zile kule ziko mkarte. Kwa hiyo ile ni umeme ambayo inatoka pale kuma biro pale kuma salle polyvalente, kwa sababu pale kuna mapano pia, lakini moto haukuweza kufaulu kwenye hii kambi yetu. Kwa hiyo watu wengine wenye kuwa na akili wakajichanga wakasema kwamba walete grupe za kuweza kusaidizana na ile moto ambayo inatoka pale kwa mabiro. Hapa kabisa tunadhani hapa ni sehemu ambapo tunajua kabisa hapa ni karibu na msikiti. Hapa ni karibu ya msikiti kabisa, tunaona barabara iko sawa kabisa. Kwa hiyo barabara wameshaga inenepesha, barabara wameitengeneza vizuri kwa wale ambao wameacha barabara iko vibaya, lakini tunaona kabisa mambo yako sawa. Hapa hivi ni sehemu ambapo watajiri wengine wanauzia kama labda kuna watu ambao wanamjua Tunga, kwa hiyo zile botike za pale Tunga pale kwa Kasimara. Kwa hiyo hapa na msikiti wenyewe hapa, msikiti bado ungaliki pale pale kwa wale ambao wameacha msikiti hapa, bado msikiti huko hapa. Kwa wale ambao labda wameshafaa siku mingi sana wako katika sehemu za nje, watu ambao hawajui kambini Msasa gisi ilivyo kwa sasa, tunaona hapa ni msikiti, msikiti wa Waislamu bado ungaliki pale pale kwa watu ambao wameshagawahi kuishi hapa kambini Msasa, wanajua vizuri sana, wanajua mahali ambapo msikiti upo. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaona kabisa mabadiliko yameshakuwa katika kambi ya Msasa, maana hata tukiangalia kuna vitu ambavyo vinaonyesha kama mabadiliko yameshakuwa. Hata tukiangalia hapa kabisa mnaona barabara limeshaga kuwa kubwa kabisa, hakuna kusema kwamba hata mvua inyeshe maji hayawezi akatega barabarani kwa sababu mambo yameshaga kuwa sawa. Pia tunaona umeme ya wameshaga tupatia umeme kabisa, umeme unapita hata makarte mwenye anajisikia kukogotesha moto, mambo yako salama silamini. Kwa hiyo naona kabisa hapa mnavyoniona mimi natembea na gara na vimba hapa, tuko kwenye barabara ya hapa kwetu Msasa hapa. Kwa hiyo hii barabara ukifuatilia vizuri utafika mpaka kwa hospitali, ukitoka kwa hospitali utashuka hata huko chini huko kumabashe, ukitoka huko unaingia, yani ni fasi ndefu ndefu ambazo ukienda kuangalia kabisa mambo yameshabadilika. Kwa hiyo ni tofauti na zamani. Kwa sasa ni tofauti na zamani kwa sababu kambi ya Msasa tayari mabadiliko tayari yameshaonekana, eh? Mnaona kabisa moto, kila watu wameshakuwa na umeme, mambo kama kawaida. Tunaona santre hapa watu wamependeza pendeza, mambo yako salama kabisa. Tembea niko kwenye barabara la hapa kwetu Msasa. Kwa wale ambao wanafahamu vizuri sana hii barabara, nadhani kabisa wanaijua. Hii barabara inatoka mpaka huko kusoko ya Barundi afu inaendelea mpaka hapa. Hapa ni sehemu ambapo nimefikia karibu na msikiti na pia hapa ni karibu ya kanisa la Witem CEPAC hapa kwetu Msasa. Ya.
Hapa ambapo nafika kabisa niko kwenye barabara. Kwa hiyo mambo yameshaga kuwa sawa, sio kama zamani mbele mvua ilikuwa ikinyesha matope na kwa mengi kabisa barabarani, lakini hapa mambo yako sawa. Hapa ni kwenye kanisa la Witem Sepake kama kawaida, hapa ambapo mimi nasimama kanisa la Witem Sepake. Na nadhani kabisa mnaona kabisa umeme tumeshagapata umeme, mambo yako salama kabisa, ni tofauti na zamani. Kwa hiyo tunaona kabisa umeme wameshaga tupatia umeme, mtu ambaye anajisikia kuwa kuchukua umeme kabisa mambo yako salama salamini. Hapa ninavyokuwa natembea hapa ni kwenye ile kasantre yetu ya zamani hapa kabisa hapa kwetu. Ya, kama mnavyoona hapa ni katika quartier ya 10 na quartier 19 hapa, quartier 19 hapa, na ndio inakamatana na barabara yetu hapa kwetu Msasa. Pia mnaona vijana wetu hivyo hivyo kabisa bado waangaliki kwa wale ambao wanawaona. Ya, hapa tuko salama kabisa. Hapa ni fasi ambapo mabotike pale zamani ambapo walikuwa wanajua hapa. Kwa wale watu ambao waliweza kuishi hapa kambini Msasa, hizi botiki hapa walikuwa wanazijua vizuri sana. Zingaliki hapa. Na kwa mzee Chinge, kwa wale ambao walikuwa wanamjua Vie Chinge bado angaliki hapa, mahali ambapo anatumikia ni hapa. Hapa tayari nimeshafika kwa hospitali yetu. Hapa ni ku hospitali gisi mnaona natembea tembea hapa. Hapa nimefika tayari kwa hospitali. Hapa ni ku centre de santé ku TPO. Zamani ilikuwa ni JVC lakini kwa sasa imeshaga kuwa TPO. Hapa ni kubarabara kabisa kisi natembea. Hii ni barabara kubwa sana ya hapa kwetu Msasa, yani ukijaribu kutembea huko inafika mpaka huko chini msehemu za Warundi huko. Hapa kabisa niko ku hospitali, hapa ni ku pango ya hospitali hapa gisi mnavyoona. Ya, kwa wale ambao waliendaga zamani, kwa wale ambao labda hawakumbuki tena kambi yetu, bado ingaliki vile vile, lakini kuna mabadiliko kidogo ambayo bado yameshaga kuwa hapa. Tunaona kabisa hapa ni kwenye, hapa ni ku hospitali. Kwa hiyo tunaona kabisa mafarmasi zimeshaga kuwa nyingi ya mafarmasi. Kwa hiyo ukiona kabisa mambo ya kuingia hospitali yamekuwa magumu, mafarmasi ziko hapa kama kawa kama dawa. Na tunaona kabisa hapa ni kwa Kadogo, kwa wale ambao labda wanajua toka zamani, sababu kuna watu ambao walikuwa wanamzoea Kadogo depu zamani, lakini bado angalika anafanya kazi hapa, ndo kwenye kampuni ya Kadogo. Mnaona kabisa mambo yako salama silamini. Hii ni bare kwa sasa ndo bare ambayo hapa kwenye centre yetu ya Wakongomani. Hii ni bare ambayo kwa saa hizi kabisa ambayo inaendeka. Naiona kabisa hapa ni kwa Kadogo, kwa wale ambao labda wanajua. Hapa ni kupango ya hospitali ya kama kawaida, nadhani Kadogo sioni kwa wale ambao wamewachaga wakaenda mpaka sasa bado wapo hapa. Ni kwa Sioni hapa, kama mnaona mlango wa Sioni hapa, yani kampuni ya Sioni, hizi nyumba hivi gisi ziko hapa zinajipanga, ndio kwa Sioni hapa. Kwa wale ambao labda wanaweza kuwa wameshaga saulika mambo ya kambi, bado mambo yaangaliki vile vile, lakini mabadiliko yapo kama gisi mnavyoona. Tanki za maji bado mnaona zimeshazeeka, lakini bado zingaliki zinasimama hapa. Tukiendelea huko chini huko tunaweza tukafika kwenye motere ambayo inatupandishaga maji kwenye iko, yani ukiteremka na hii barabara yote kabisa utafikia kwenye motere ipo hapa. Nikiingia hapa ni sehemu ambapo ku IRC, hapa ni ku IRC kabisa mnavyoona. Nikiingia hapa mwa hii entrée hapa ya ku IRC, kwa wale ambao labda wameshasaulika kambi yetu ya Msasa, lakini bado tupo hapa ni ku IRC kama mnavyoona. Pia kitu kingine kabisa tumeshaga pata umeme, nadhani mnaona hizi singa hapa juu. Huyu ni mtu ambaye amesema kwamba umeme unamsumbua kuuza pano kila sana dakika, lakini akasema kwamba hata na mimi nichukue umeme kama kawaida. Hizi ni singa za umeme. Nadhani tulivyoanzia kule tulionyesha mahali ambapo generator ambayo inatupa moto kwenye nanzia. Kwa hiyo sasa watu wameshakogota moto hapa, tunaingia kambini sasa. Unaona kabisa hizi ni singa za umeme. Tayari hapa sasa tumeshakuwa mkambi. Hii quartier hapa ambayo mnaiona hapa hivi ni quartier 13. Bado ingaliki pale pale, hayabadilika. Na hapa kabisa ni mtu ambao kwa kila mtu ambaye amechukuaga umeme, naona kabisa hapa maatelio walikogota umeme, kuma restaurant hapa walichukua umeme ya. Na hapa msite vile vile tena kwenye nyumba za ndani wamechukua umeme hapa kabisa. Napoingia hapa nakuwa mu quartier 13 hapa. Quartier 13 hii mnaona quartier 13 hapa ni kwa Kandro kama kawaida. Tuna nadhani kwa wale ambao walikuwa wanaishi hapa walimjua Kandro sana. Hapa ni kukamp ya Kandro. Kwa hiyo tunaona kabisa bado umeme, kila mtu alichukua umeme kwa sababu anajua mambo ya umeme yako sawa tu moto. Yani siku hizi hakuna kujisumbua kwa sababu ya umeme. Naona kabisa hapa ndio niko natembea, niko naingia ku centre yetu. Sasa kwa wale ambao wana kumbukumbu vizuri sana, hapa tumefika ku centre yetu, fasi ambapo hapa tunafanya uchuruzi mdogo mdogo hapa kwa wachuruzi Ambao wako na mitaji kidogo kidogo. Hapa ni kuka centre ketu. Unaona kabisa umeme, kila mtu alichukua umeme ili mambo yawe safi kabisa. Naona hapa ambapo mimi nasimama tayari ni kusantre yetu ya Wakongomani pale kuka soko. Zamani ndio tulikuwa tunapaita kuka soko ya Wakongomani, ndio hapa tayari ambapo mimi nafika. Kwa hiyo hapa katikati ni barabara ya kutoka mu quartier 17 afu tunaendelea huko mpaka huko mu quartier ya 9. Kwa hiyo hapa ni kusantre yetu ya Wakongomani. Kwa wale ambao bado wana kumbukumbu, wakisha angalia hii video nadhani wachapta wanapata kumbukumbu ya zaidi kujua mahali ambapo walikuwa. Unaona kabisa umeme, mnaona umeme. Kwa hiyo hapa kuna generator ambayo ingaliki ya mpya. Hizi singa ambazo mnaona hapa, hizi hapa chini ni umeme ya mpya, na mnaona kabisa mambo yako salama. Hata mkiangalia wenyewe kule mnaona singa za umeme kabisa, kila mtu iko na umeme. Kwa hiyo mambo yako salama kwa wale mtu kwa sasa, yani umeme hautusumbui. Naona kabisa hapa ni kusantre yetu ya Wakongomani kama mnavyoona, mnavyoniona mimi natembea, mnaona kabisa niko kusantre yetu. Mambo yako salama. Hapa ni kusantre yetu kabisa. Sasa kabisa mnaona kabisa, unasikia kama kwanza haiko tena ka centre ya hapa ya Bakongomani, hapa ndio centre Dubai, sababu kila kitu kitaka matangawizi, mnaona kabisa nyanya, sijui kila kitu kiko sawa. Mnaona kabisa na vitu vizuri tena. Hapa kwetu tumeshakuwa juu kama hivi, mnaona kabisa mambo yako salama. Ya mabiju ziko sawa, marobe vile vile, hata mboga za mikeke ziko hapa. Kwa hiyo jambo mama, wazima. Naona kabisa bado uko kwenye Centre Dubai.
Centre Dubai kabisa, usitafutie mbali, iko kwetu Msasa.
Ndio hii sasa. Yaani ingaliki pale pale Centre Dubai. Ya kabisa mnamuona huyu mama mnavyomuona hapa, nadhani kuna wengi ambao wanamkumbuka. Nadhani kabisa mkisha kumuona tu mnamkumbuka na kumbukumbu tayari zinakuwa zimeingia. Mimi sitomsema kwa sababu kila mtu akisha kumuona tayari amekuwa amemjua. Asante mama. Yeah, hapa mambo yako salama kabisa. Ya, hapa ni quartier Kenze ndio inasogeleana pamoja na hii Centre Dubai quartier Kenze hii yote hapo hivyo ni quartier Kenze. Hapa tunaendelea huko mpaka mkartier Nefu, mnaona kabisa umeme, kila mtu yuko na umeme, mambo yako salama silamini kabisa. Mambo yako sawa. Ya, hapa ku Centre Dubai mambo yako vizuri sana. Hapo unavyoona mimi natembea sina oga sababu niko nyumbani kwenye Centre Dubai. Mnaona kabisa milango za makazi ziko hapa, masale za sinema wanakogotesha umeme, kila kitu kiko sawa kama kawaida, kama dawa. Yeah. Mambo bado yako sawa. Mkisha kuniona hapa ambapo mimi naingia ni quartier 12 hii. Quartier 12 hapa na bomba quartier 12, naona matoilette ziko hapa. Naona kabisa usafi uko sawa kabisa. Sababu kwa wale ambao wako na kumbukumbu vizuri sana, watu ambao wameweza kuishi katika kambi ya Msasa, nadhani wanaponiona mahali ambapo mimi nasimama wana kumbukumbu vizuri kwamba hapa mahali ambapo nipo kwa sasa ni mkartier 12 hapa. Cellule 1 ya quartier 12, cellule 4 ya quartier 12, cellule 3 ya quartier 12 na cellule 3 na cellule 2 hiyo hapo hivyo. Hapa niko kubomba ya quartier 12. Naona kabisa mambo yako salama kabisa. Hizi ni ma toilette za quartier 12 na tena ni toilette za quartier 12. Kwa hiyo hapa tena ni fasi ya ambapo watu wanafanyia biashara vidogo vidogo. Mnaona kabisa hapa maatelier ziko kama kawaida, mabotike ziko ya maedisio ziko kama kawaida. Mnavyoona hapa mimi natembea hapa niko mu quartier 12, juu ya quartier 12 kwa hii barabara hapa. Mambo yako sawa kabisa. Naona kabisa kwamba vitu viko salama. Hizi ni mabotiki. Bado tunaendelea kabisa, hapa ni ku centre, hapa ni centre yetu hapa. Mnaona kabisa hapa ni masalon bado ziko. Naona kabisa hii milango ni za mabotiki hapa. Kama kawaida mnaona hapa mambo yako salama silamini kabisa. Hapa ni maatelier, atelier de couture. Mnaona kabisa watoto wanachuza chuza miwa. Naona na miwa kabisa, watoto nao wanasema seme na miwa, tunafanya kazi ya miwa, wanachuuza sale ya masinema hapa. Ya, maatelier, atelier de couture, tunaona le pro Emedi na anatulia kabisa, ndo tayari ambaye anafanya kazi hapa le pro Gama G anatulia, anasema kwamba mambo yako sawa. Kwa hiyo hapa hivi ni ku centre ya ambayo inasogeleana na quartier 12. Hapa mkiona mimi naingia hapa deja, kwa hii barabara ni barabara ya kushuka mpaka mkartier sisi ya. Hapa tena ni mkartier 13, kwa hiyo quartier 10 tena hii hapa, quartier 29 hii hapa, quartier 9 hii hapa. Kwa hiyo hii ni route ambayo inagawa quartier 12 pamoja na quartier 9, inagawa quartier 20, Venefu pia na hapa ku centre yetu pia tukisha kupanda tena huko juu inagawa tena quartier 13 pamoja na quartier 10 kwa watu ambao wako na kumbukumbu. Nadhani kama mnaona kabisa mambo yako sawa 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 kabisa. Naona huko juu huko mambo yako salama, yani huko juu huko na umeme bado mnaona kama umeme kila sehemu umeme upo, sio kwamba aseme umeme uko pale mu centre de santé yetu au pale kuma bureau aiza eti umeme tu uko hapa kwa hii soko ya hapa, hata na makartie umeme bado unaingia. Mnaona kabisa singa ziko tofauti, moja zinaingia huku, zingine zinaingia huku, moja zinaendelea, afu zingine zinatokea huko, zingine zinatokea huku. Yani umeme kabisa hapa ni tofauti na zamani kwa wale ambao wameacha hii kambi yetu muda kitambo, lakini mambo yaangaliki kama mnavyoona kabisa mambo yako sawa salama silamini kama kawaida. Hapa mkisha kuniona mimi nashuka huku chini deja. Hapa nakuwa katikati ya quartier. Hayo mnamuona kama kawaida Gamadi yuko sawa kabisa, anachapa kazi kama dawa na mtoko pia
Kamere kwa chapa kazi tawaonesha.
Emedi Pro.
Yeah, tengene watu.
Natambuchacha hapa. Nakuwa katikati ya quartier nefu pamoja na quartier 12. Hapa nikiendelea kabisa nitafika mpaka mwisho kule quartier nefu. Nafika mkartier 8 hivyo. Kwanza quartier nefu hii hapa ambayo kwanza hapa nimeshafika kwenye quartier nefu na hapa ni mkartier 12. Kwa hiyo mnaona kabisa bado umeme upo, sio kwamba aseme umeme kuna sehemu ambapo umeme upo, fasi nyingine umeme hakuna. Umeme kabisa upo pale pale katikati ya quartier nefu na quartier 12 hapa. Hii ni maison ya president wa bingwa saa. Hapa ni kwa President Muhire, nyumbake ya Muhire hii. Kwa wale ambao wanamjua wanaiona hapa. Hapa deja tunafika kwa centre. Kwa watu ambao wanaweza kuwa wako na kumbukumbu vizuri sana ambao waliwahi kuishi hapa kambini kwetu Msasa. Kama ukishakuwa na kumbukumbu hapo mahali ambapo naona mimi bado nafika natembea hapa ni mkartier. Hii ni kasantre yenye iko katikati ya quartier 12, quartier 9, quartier 8, quartier 11. Hii ile centre yetu ambayo tulikuwa tunaifahamu ndio hii hapa. Naona kabisa mambo yako salama. Mnaona kabisa wachuruzi wako, sijui mabotike zipo, masharge telefone ziko hapa. Ya kama kawaida mastoki, hata ukitaka abunga za mzuri, makaunga, manini, masukari, kila kitu mabotike bado zipo hapa. Ya na studio ma photocopy, sijui ma photo express, manini, yani ni vitu vingi kabisa ambavyo hapa unaweza ukavipata kama ukishakuwa uko sawa. Maana mambo yako salama silamini kabisa. Mambo yako sawa, mnaona hapa ni katikati ya quartier. Hapa ni centre yenye iko katikati ya hizi quartier ine, kati ya quartier 9, quartier 11, quartier 8 pamoja na quartier 12. Hapa ni katikati. Mnaona kabisa na umeme. Ndo maana niliwaambia kwamba umeme sio kwamba aseme umeme uko fasi moja, fasi nyingine hakuna. Yani hizi ni singa tena za umeme. Kwa mtu ambaye alijisikia kuwa anataka moto wa kila sana dakika, mnaona kabisa singa za umeme, mambo yako salama kabisa. Alafu nikiendelea na hii barabara huko ndio nitafika mu quartier sisi. Kwa wale ambao wako na kumbukumbu, mnaona kabisa mambo yako salama kabisa, ma lini cash transfert monnaie, mambo yako salama, ma mega, ma unité, vitu viko sawa. Kwa hiyo mnaponiona mimi nafika hapa, hapa niko katikati ya hapa deja kwenye mimi nafika, nimeshakuwa katikati ya quartier 11 na quartier 9. Quartier 11 na quartier 8 ya quartier 8 na quartier 11. Kwa hiyo quartier 11 hii kwa wale ambao wako na kumbukumbu, mnaona sasa umeme ulifika, maana hatuko tena nyuma zaidi. Mnaona umeme inaingia mselile ya quartier 11. Hapa ni quartier 11 mselile ya 4, kama mnavyokuwa mko na kumbukumbu vizuri, na kama mnaona hapa kwenye niko nadhani kumbukumbu iko. Mnaona kabisa hapa, na kuna watu ambao bado wangalikuwa wanatafuta viwanja vya kujenga manyumba ili tuweze kueneana yani.
Mambo yako salama kabisa. Mnaona hapa wako wanapima, mkiona hapa hivi mama mnamuona kisiko napima. Huyu mama naye amepewa kiwanja cha kusema kwamba naye aweze kupewa nyumba katika wale wakimbizi wa mupya. Huyu mama naye wanampimia hapa, wanamuonesha sehemu ambapo ataweka nyumba kama kawaida. Hapo nikiendelea huko chini nitafika kule mkartier M, quartier 6, quartier 5 kule nitafika, lakini hapa ndo katikati ya quartier 11 na quartier 8. Nadhani kabisa mnaona mambo yako salama kabisa, kama kawa kama dawa. Mnaona kabisa maumeme bado singa za umeme zipo. Ukishaniona mimi natembea katika hii barabara hapa na naingia huku mu quartier 31. Kwa wale ambao hawajui quartier 31 ndo hapa kwenye mimi niko natembea. Mnaona kabisa umeme iko. Umeme iko kwa kila mtu mwenye alitaka kukogotesha umeme, mambo yako salama. Yaani umeme unaingia makartier na watu wenye wako na mabusiness zao bakachukua hata umeme. Mnaona kabisa hapa ni kusalo. Ya, mnaona kama mambo yako sawa. Hii ni salo, mahali ambapo ukitaka vipodozi, kupigwa makeup, ukitaka kusukiwa, yani kushevu, hata kwanza niingie ndani watu waone kama mambo yameshaga badilika tofauti na zamani. Yani unajisikia msalo, unajisikia kwanza amani, furaha tele, kila kitu sawa, mambo yako sawa. Kwa nataka kuambia watu ambao wameingia Marekani, Australia, Canada muda mrefu sana, kwa sasa mambo yameshabadilika. Hapa niko msalo, hii salo iko mkambi, sio kwamba aseme hii salo iko Dubai, hii salo iko Rwanda Kigali, iko Kinshasa. Hapa ni mkambi ya Msasa. Mnaona vipodo kabisa, yani wanajeneza vizuri sana. Mambo yako salama kabisa kama kawaida. Hapa hii salo iko mu katikati ya quartier 8 na quartier 9. Kwa hiyo iko katikati hapa mu quartier 8. Mnaona kabisa mambo yako salama. Mnaona kabisa vipodozi vyote viko pale, ukitaka kupigwa makeup, kusikiwa, sijui nini. Mambo yako salama. Unaona kabisa na wafanyakazi wanajamini wako salama kabisa. Yani wako très sérieux kabisa kwa kazi ambao wanayoifanya. Tunaona kabisa wanafanya kazi. Ndio maana hapa tunataka kuwakumbusha kwamba mambo yako salama bado. Unaona kabisa hapa ni sehemu ambapo wanafanyia kazi ya informatique. Naona kabisa na mwalimu huyu hapa na mashini ziko hapa, mwanafunzi yule pale ako anafanya kazi, anajifunza vizuri, na mzazi naye anakuja kuangalia vile jinsi kazi inaendelea kufanyika hapa. Kwa hiyo mnaona kabisa mambo yako salama hapa kwetu Msasa. Mambo yameshakuwa vizuri sana. Kwa hiyo tumeshaga jiongeza, yani tumeshaga jiongeza kila kitu ambacho kwa sasa unaweza kuwa unakihitaji hapa Msasa kipo kama kawaida, mambo yako salama silamini. Hapa tena hii hapa ni katikati ya quartier 8 na 9 kama mnavyoona hapa hivi, na umeme tena mnaona kama umeme kama huyu, hii nyumba hapa ilichukua umeme, alisema kwamba mimi sinaga pano solaire, akakogotesha umeme ili mambo yao sawa hapa. Huyu naye akakogotesha umeme, huyu akachukua umeme, yule akachukua umeme, mambo yako salama. Ukisha kuniona mimi naingia hapa ni sehemu ambapo mimi naingia mu quartier 8 déjà. Hapa mimi naingia mkartier 8. Deja mnaona ma toilette za mkartier 8 hapa, nadhani kabisa mnaona ninavyotembea hapa ni mkartier 8. Ya hapa mimi nafika kubomba ya mkartier 8, mahali ambapo wanategea maji, hata kama maji yanatusumbua, lakini hapa niko kubomba ya mkartier 8. Na nadhani kabisa kwa watu ambao wako na kumbukumbu vizuri, ambao waliishi hapa kambini Msasa toka zamani wakasafiri. Hapa deja niko kubomba ya mkartier 8. Kwa wale ambao wako na kumbukumbu vizuri, wakisha kuniona hapa, nadhani kuna kumbukumbu ambayo wanaikumbuka. Kwa hiyo tunajua kama kuna mzee wetu wa busara ambaye tulikuwa naye hapa, labda wengi wameshaga msaulika, lakini tuseme kwamba nyumba yake ilikuwa ya mzee Mirundo, nyumba yake bado hii hapa. Kwa hiyo ameshaga pata usafiri zamani, alikuwa anaishi mkartier 8. Unaona kabisa mambo yanabadilika badilika. Hizi ni toilette za mkartier 8. Deja mnamuona Mboki, garso wa Mirundo. Ndio huyo Mboki anatoka nyumbani kwa mzee wake, amemwachia nyumba mzee wake, yeye akapata usafiri, Mungu akasaidia. Kwa hiyo hizi ni matoilette pia za mkartier 8. Hapo nikiteremka hivi deja nafika mkartier 5, nikiingia hivi deja nafika mkartier 31. Lakini mnaona kabisa hapa ni mkartier 8, mambo yako salama silamini. Hapa deja kwenye mimi nasimama ni mkartier 4, mnaona kabisa hii ni cellule 3 ya quartier 4. Kwa hiyo cellule 4 hiyo hapo juu, cellule 4 naona kabisa ni kubomba mahali ambapo wanategea maji hapa. Yani kwenye mimi nasimama hapa ni mkartier 4. Nadhani kwa wale ambao wako na kumbukumbu vizuri wanaweza kukumbuka hizi quartier. Hapa ni mkartier 4. Kwa hiyo kwa fundi Selemani ambaye anaitwa kwa jina la Vye Kiana nyumba yake hiyo hapo hivyo kwa Kiana. Nadhani kama kuna wengi ambao wanamjua Kiana kupitia kazi ambazo alizifanya ama hizo kazi ambazo bado angaliki kufanya kwa Kiana hapo. Hizi nyumba ambazo mnaona hapa chini ndo quartier za Mupya. Katika wengine wakimbizi wa Mupya, hii ndo quartier 31. Nadhani kama kuna wengi ambao walitoka hapa wakaacha quartier zingaliki ndogo, lakini hapa déjà ni quartier 31 hii ambayo mnaona hapa, na déjà hii ni cellule 2 ya quartier 4 na cellule 1 ndio hiyo hapo juu. Mnaona kabisa mambo yako salama silamini kabisa, mnaona kabisa mambo yako sawa. Hapa ni matoilette za quartier 4 hapa kwenye mnaona mimi nasimama. Kwa hiyo ndio hivyo, fuatilia sana kwenye YouTube, kwenye simu yako andika
This is Junior TV Online.
ili uweze kupata habari ambazo zinapitika katika kambi ya Msasa, burudani ya mziki, mechi ambazo zinachezeka hapa, comedy, film tofauti. Kwa hiyo utazipata hapo kwenye hiyo channel ya YouTube.
This is Junior TV Online.
Online, mtoto kalipanga na bi kwenye mic na Lepro na Ulinzi Freddy hapo nyuma ya kamera kabisa. Hapa mnaona mimi naanza kupanda, natoka mquartier 4, unaona maboutique tena zimeshaga fika hapa mquartier 4. Mambo yako salama. Kwa hiyo tumeshaka jiongeza kabisa, mambo yako salama silamini kabisa. Ya hapa déjà mimi naanza panda, na panda kwenye mimi nilitoka huko juu ku Centre Dubai, ndo narudia sasa kama kawaida, kama kawa kama dawa. Mambo yako salama lakini. Hapa déjà ningaliki hapa juu ya quartier 8 hapa, quartier 8 hii hapa. Nadhani mnaiona kabisa. Hapo nikipanda tu bado ningaliki kwenye quartier 8. Hii hapa ndo quartier 7 hapa. Kwa hiyo mnaona yaka barabara hapa ndo kanagawa quartier 8 na quartier 7. Kwa hiyo hii hapa ni quartier 7, mahali ambapo mzee refa wetu kwenye alikuwa anaishi, nyumba yake hii ambapo mzee Mkasa alikuwa anaishi, kwa sasa ndo nyumba ya fille wa Mkasa kwenye anaishi. Ndio hapa kabisa mquartier 7. Nadhani kama mkisha kuniona hapa watu mnaweza kuwa mko na kumbukumbu fulani hivi kwa wale ambao wameshamaliza muda mrefu sana, hawako tena hapa kambini Msasa, lakini hapa kabisa mambo yako salama. Pia mnavyoona mimi nikiwa natembea hivi namkuta mzee mzima huku ambaye tunamzoea, anamvia sabuni, ambaye kazi zake kabisa hazitorudi nyuma. Huyu ndio mtu ambaye tukitaka akijisikia leo tukuwachinje ng'ombe ni kama kawaida, akitupa nyama ni huyo mzee ambaye mnamwona hapa. Nadhani watu mko na kumbukumbu kabisa kumuona Vieux Sabuni, naye anapanda kwenye kazi yake, mnamuona kabisa. Alafu tunapanda wote, mzee mimi siwezi nikamwacha yeye aende mwenyewe, alafu tunaenda wote na mzee wangu hapa kama kawaida tu.